Nani anakumbuka tumeachia wapi? Haleluya. Nani anakumbuka tumeachia wapi? Tumeachia wapi? Nataka jibu. Okay, good. Mwingine? Tumeachia wapi? Tumeachia wapi? Sio mpaka usome mahali uliandika. Nataka kama iko kwenye akili yako. Haleluya. Utaondoka hapa bila. Kama ushiki kitu utaondoka hapa bila. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani somo nzuri kama ile alafu uliache lipite, utakuwa umekosa sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tulikuwa kwenye eneo kwamba tunaombea uchumi wetu. Na Mungu akubariki sana Sharon kwa kukumbuka. Kasema kufanikiwa kwa njia ya kimungu, ya kimungu. Kuna kufanikiwa kwa njia ya kishetani na kuna kufanikiwa kwa njia ya kimungu. Lakini kufanikiwa kwa njia ya kimungu ndio jambo la maana kabisa. Ndio jambo lililo bora, maana kufanikiwa kwa njia ya shetani ni kuangamia. Bwana asifiwe. Tukasoma kile kitabu cha Matthew chapter 6, tukasoma verse 31 mpaka 33. Bwana asifiwe. Na sasa tutasoma First Corinthians, Wakorintho wa kwanza chapter 9, chapter 8 verse 9. Wakorintho wa kwanza chapter 8 verse 9. Naamini ya kwamba ni wakati mzuri kabisa. Naomba uwe makini ili usio umeomba wiki nzima alafu utoke hapa hewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuangalie Second Corinthians chapter 8 verse 9. Second 8 verse 9. Bwana asifiwe. Taenda kusoma verse 9, inasema maana Kristo jinsi alivyokuwa, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa ni tajiri kwa sababu ni Mungu, lakini akaja akajifanya masikini ili sisi tuwe matajiri. Bwana asifiwe. Maana kwa kile kitabu kile cha Mathayo tumesoma pale, tumesoma verse 6, chapter 6 verse 31, akasema msisumbuke mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Haleluya. Manake Mungu anajua. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe tayari umebarikiwa. Kwa sababu nini? Umeokoka. Wewe umebarikiwa maana kwa sababu umeokoka. Haleluya. Sasa haya ya kimwili ni ya ziada. Haleluya. Unakuja kuzidishiwa. Kuwa na mali ni haki yako, nyumba nzuri, gari nzuri, kufanikiwa, kazi nzuri, biashara nzuri, kufanikiwa ni haki yako. Bwana asifiwe. Maadamu umekuwa mwaminifu kutafuta ufalme wa mbinguni. Unapotafuta ufalme wa mbinguni, ukiupata umepata vyote. Ndio maana nikatoa mfano na mtoto wa Ruto George mwenye matatu hizo Super Metro, hana shida yote. Nikatoa mfano watoto wa Uhuru wako kwenye ufalme, hawana shida yote, na wale ni wanadamu. Sisi ni watoto wa mfalme ambaye ni Yesu Kristo, na kila kitu tunachokitaka ako nacho. Kwa hiyo tukimtafuta, tukiwa waaminifu kwake, sisi tutaona baraka zake kwenye maisha yetu. Yeye anajua mahitaji yetu yote. Haleluya. Ndio maana akaja pamoja na kuwa ni tajiri, akajifanya kuwa masikini, akaweka utajiri wake chini ili aje akutane ambaye ni masikini ili upate kuwa tajiri. Haleluya. Ndio maana injili sio ya matajiri, injili ni ya masikini. Haleluya. Bwana asifiwe. Injili ni ya masikini, sio ya matajiri. Yesu alikuja ili utajiri unapokuja wa kimungu unakuwa ni utajiri ambao una furaha na amani. Anasema baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo. Kitabu cha Matthew chapter 19, Matthew 19. Bwana asifiwe. Matthew 19.
Bwana asifiwe. Haleluya. Matthew 19 chapter 28. 28 inasema, Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila aliyeacha nyumba, kata vitu vyake, wake, watoto, biashara kwa ajili ya Yesu, Yesu anasema kwamba utalipwa katika ufalme wa mbinguni na hapa duniani ni mara 100. Haleluya. Na Petro alimuuliza Yesu, sisi tumekufuata utatupa nini? Ndio maana Yesu anajibu hiyo. Haleluya. Petro alikuwa ni mfanyabiashara wa samaki, alifanya biashara ya samaki, alinawiri sana. Lakini wakati Yesu anapokuja kumuita, anaacha biashara ya samaki, anamfuata Yesu, akakaa na Yesu siku kadha, inawezekana ni miezi kadha. Akaangalia kwenye mfuko akakuta hakuna kitu. Haleluya. Hakuna pesa. Akamuuliza Yesu, inakuwaje? Yesu, naona ukifufua wafu, unaponya watu, unaombea watu, umeomba watu wamekula mikate, wameshiba. Je, inakuwaje Yesu na mimi biashara zangu inakuwaje? Yesu anamwambia hapa utalipwa, mbinguni utalipwa. Haleluya. Hiyo ukijitoa kwa Mungu, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, kama vile anavyosema tafuta ufalme wake na haki yake, mengine utazidishiwa. Utajiri na baraka ni haki yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka ni haki yako. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Bwana asifiwe. 28. Kumbukumbu la Torati 28. Bwana asifiwe. Haleluya. 28 tutaona pale. Najua Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu sana kiasi ambapo usipomwelewa basi kuna baraka zitakupita. Tuanzie verse 1. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, baraka hizi zote zitakujia. Haleluya.
Amen.
Unapomsikiliza Mungu na kutii maagizo yake na kufanya mapenzi yake, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Haleluya. Sio Nairobi tu, hata Kisumu, hata Kitui, hata Kangundo, hata Murang'a utabarikiwa. Haleluya. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maondoo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utabarikiwa. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka, ataiamuru tena atailazimisha ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako na utakayotia mkono wako, na atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Yaani kila chochote utakachokifanya na mikono yako kitabarikiwa. Yaani kazini utaongezeka, kwenye biashara utaongezeka. Verse 9 inasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, Nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako na nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Verse 14, usipokengeuka katika maneno niwaamuruyo. Haleluya. Hizo baraka zote anasema ni haki yako kama hautatoka katika njia zake. Bwana asifiwe. Baraka za kiungu ni kutii maagizo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Ni kutii sheria za Mungu, ni kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Anasema atafanikisha njia zako, hata uzao wako, kila utakachotia mkono wako kitabarikiwa, kumaanisha kwamba kwako hakutakuwa na maskini. Haleluya. Nasema hutakopa wewe, ila utakopesha. Haleluya. Leo na Wakristo wangapi wanakopa kopa, wamekopa kopa, wako katika mkopo, wako kwenye madeni, ni wengi. Lakini mpango wa Mungu sio kwamba mtoto wa Mungu awe anakopa, awe anakopesha. Haleluya. Sema atakubariki mijini na mashambani, na hata uzao tumbo lako. Tena atakufunulia hazina. Kuna vitu zimefichwa, baraka ambazo ziko kwa ajili yako zimewekwa ni akiba. Wakati ambapo unajitoa kwa Mungu na kuwa mwaminifu, Mungu atakufunulia, utaziona. Haleluya. Ndio maana unaweza kuona mtu ameokoka, baada ya mwaka mmoja unamkuta Mungu amemuinua, ndio huyo hapo level ya juu, amebarikiwa mpaka unashangaa, kwani mtu anaabudu shetani? Hapana, ni Mungu amefanya, ametimiza neno lake. Haleluya. Ni Mungu ametimiza. Wanaweza kusema unaabudu shetani, kumbe hapana, umelisikia neno ukalitendea kazi na Mungu akatimiza kama alivyosema. Hautakopa, utakopesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe makofi mazuri. Baraka za kimungu. Yaani ni neno tu, ni kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kutii neno la Mungu. Hautaambiwa tufanya kitu fulani eti lete pesa yako, panda mbegu yako. No. Timiza neno la Bwana. Haleluya. Fuata neno la Mungu. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Jitolee kwa Mungu, mtumikie Mungu. Atabariki kazi ya mikono yako. Kile utakachokifanya kitafanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, baraka hizi zote zitakufuata ikiwa utadumu katika wokovu. Haleluya. Baraka hizi zote zitakufuata ikiwa utadumu katika wokovu. Sio kwamba leo uko kwa Yesu, kesho umepinda, umetoroka, uko kule duniani. No. Amua ukae kwa Yesu kabisa, ndipo hizi baraka utaziona kwenye maisha yako. Japokuwa kutakuwa na muda wa kustruggle, lakini maandalizi ya kufikia baraka zako. Haleluya.
Amen.
Lazima imani yako ijengwe. Haleluya.
Amen.
Lazima ukomae. Mungu hawezi kuokoka leo na kubariki leo tu, anaangalia uwezo wako wa kumaintain hizo baraka. Anaweza kukubariki leo kama kanisa ukaacha wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuangalia, ndio maana anakuacha kwanza, akutengeneze, akufundishe. Ukishajua kumaintain baraka zako hizo, ndipo anaachilia, akiachilia utazitunza baraka zako na zitadumu. Haleluya. Na utamtumikia Bwana, utamwacha Bwana, utaendelea katika safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi wanakuja ndio wana shida kwa Yesu. Wanakuja wanasema Yesu nakupenda, nitakutumikia. Lakini baada ya kubarikiwa wanamwacha Yesu. Haleluya.
Amen.
Wanamwacha Yesu, wanaacha wokovu, wanarudi duniani. Lakini Yesu angetaka kabisa akikubariki uendelee kudumu pamoja naye, ukimpenda na kumtumikia na kufanya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu, kuombea familia yako. Haleluya. Kuombea nini? Familia yako. Wewe una familia yako. Haleluya. Sijasema kule mahali umezaliwa. Sasa familia yako kama yako sasa. Tuangalie hilo kwanza.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Psalms chapter 112, 112. Psalms 112, 112. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa kwanza. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Heri yule mtu amchaye Bwana. Kumcha Bwana ni kumwogopa Mungu. Alafu apendezwaye sana na maagizo yake, mtu ambaye anatii sheria zake, huyu mtu ana heri. Heri maana yake ni kubarikiwa. Haleluya. Kama unamwogopa Mungu, unatembea katika njia zake, utakuwa heri, maana yake umebarikiwa. Anasema basi tu wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili anasema kitabarikiwa. Wazao wake, watoto wako watabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu ambaye nini? Anamcha Bwana, anatembea katika njia zake, amebarikiwa mpaka uzao wake, yaani watoto wake wamebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Sema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa, kwa sababu naishi katika mapenzi ya Mungu na kupenda Mungu na kumtumikia Mungu na kumcha yeye, na unashika maagizo yake, uzao wako, watoto wako wamebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo chapter 1, Mwanzo chapter 1 verse 27. Mwanzo 1:27. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Verse 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mkazae, muongezeke, mkatawale. Kizazi chako pamoja na wewe mkatawale. Maana yake nyinyi ni watu mmebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Utabarikiwa pamoja na uzao wako, utatawala pamoja na uzao wako, utamiliki pamoja na uzao wako, umebarikiwa pamoja na uzao wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo 22. Mwanzo 22. Bwana asifiwe. Mwanzo 22 verse 17. Mwanzo 22:17. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Haleluya.
Amen.
Uzao wako utamiliki nini? Malango ya adui zako. Yaani utabarikiwa mpaka uzao wako, yaani mtatawala. Haleluya. Hakuna adui ambaye atasimama kinyume na familia yako, watoto wako, ambao atawaweza, kwa sababu Mungu atakuwa upande wako. Ndio ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, atakubariki pamoja na uzao wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utamiliki hata maadui wako, utawaweka chini ya miguu yako, maanake wewe umebarikiwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na uzao wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Psalms 128. Haleluya. Wapendwa, Mungu wetu ni mwema. Ukiwa ni msomaji wa neno, acha nikwambie, utaishi maisha ya ushindi. Haleluya. Utakuwa mtu wa kawaida. 128 kuanzia verse 1 nasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mtu ambaye anamcha Bwana, aendaye katika njia zake, akifanya kazi na mikono yake, italete baraka. Haleluya. Italete, hautachoka bure. Yaani mikono yako haitachoka bure. Ikifanya jambo lazima lifanikiwe. Anasema utakuwa heri, utabarikiwa na kwako kutakuwa kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Yaani hata mke wako Atapendeza, atanawiri vyumbani mwa nyumba yako. Haleluya. Wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako, watoto wako, hiyo familia imebarikiwa, mtaishi kwa furaha. Haleluya. Mtaishi kwa furaha mpaka mama, mpaka watoto. Hautaoa alafu ndani kuna kisirani, kuna mkosi, hadi kila mtu yuko kivyake, mzee analala kitanda chake, mama kitanda chake, au watoto unakuta ni walebisiani, au ni wavuta bangi, au ni wala mairungi. No, kizazi cha mtu ambaye anamcha Mungu kimebarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautazaa watoto wawe majambazi, wawe makahaba, no, kwa sababu namcha Bwana, uzao wako umebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe makofi mazuri. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana wapendwa. Sasa tazama, atabarikiwa yule amchaye Bwana, yule anayemwogopa Mungu, ndivyo hivyo atakavyobarikiwa pamoja na uzao wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo familia itaishi kwa furaha, itaishi kwa amani. Haleluya. Kila wanachokitaka Mungu atawapatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Deuteronomy chapter 12 verse 28. Haleluya. Deuteronomy 12:28. Bwana asifiwe. 28 inasema maneno haya ni kuagizayo yote yatunze. Maneno haya ni kuagizayo yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Maneno haya uyatunze. Haleluya. Neno ambalo liko ndani ya Biblia hii, maagizo ya Bwana yatunze. Ishi katika mapenzi ya Mungu, maisha matakatifu ukimtumikia Mungu. Haleluya. Sema ili upate kufanikiwa na watoto wako. Haleluya. Kwanza yani wewe kabisa, yaani ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ni ahadi ya Mungu kabisa kwamba utafanikiwa pamoja na watoto wako. Kwa hiyo hutakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaomcha Bwana, wanaompenda Mungu, wanatumikia Mungu, wanaishi katika mapenzi ya Mungu, wamebarikiwa pamoja na uzao wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuombea familia zetu mahali tulikozaliwa. Hapo ndio kuna mshike mshike hapo. Haleluya. Mahali tulikozaliwa huko ndio kuna kasheshe. Charles, ushajua hiyo? Huko ndio kuna noma huko. Mahali tulikozaliwa ndio kuna tupiga vita. Yaani hiyo mizimu haitaki usonge kabisa. Haitaki ubarikiwe kabisa. Hiyo mizimu najua Biblia anajua. Kiingia katika hilo eneo Biblia anajua tu. Haleluya. Hiyo mizimu ya kwenu hata ukianzisha huduma haitasonga. Ukianzisha biashara haitaenda. Ukioa hiyo ndoa lazima ivunjike. Yaani kama kulikuwa na tasa huko, na hiyo utakuwa tasa huko huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Lakini unapoelewa alafu unaanza kupigana kupambana, hizo vitu vyote vinaisha. Maanake umenunuliwa sasa kwa damu ya Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu, sio mtoto wa ukoo wa kwenu. Huko ulihamishwa. Sasa siku ile tulisema, "Ee Bwana Yesu, nakupokea. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu." Nasikia hii ndugu yangu. Siku ile ulikiri tu, ile damu ya kidunia iliondoka, ukavaa damu ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni mambo ya kiroho, si ya kimwili, utaona kimwili. Siku ile unasema, "Ee Bwana Yesu, nakupokea. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu." Ile damu ya kidunia iliondoka, ukavaa, ukapewa damu ya kiungu. Ndio maana the Bible say, John chapter 10 verse 12 unasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Sio wazee waliozaliwa kwa damu na nyama katika mwili, ila katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na siku ile ulimkiri tu Yesu, ulifanyika mtoto wa mbinguni. Kila lazima ujitambue. Usipojitambua, wale ile mizengwe na vibengwe vya kwenu vile vitaanza kufuatilia. Ukianza kufanya mambo unaona hayaendi. Takacho kusaidia ni kusoma neno la Bwana, Kuwa muombaji, kuishi katika neno, ndipo utaanza kushinda. Ndio maana leo tunakufundisha hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tofauti na hapo, ukifungua tu milango watakupiga. Haleluya. Utasema, utatembea tu kusema Yesu Yesu, lakini wewe ni masikini, wewe ni mgonjwa, unapigwa na mapepo, unapigwa na majini. Wataanza kukuzia mawe na kifagio na chumvi, watakuzia mpaka sabuni, watakuzia hata mpaka stika ya mchungaji, watakuzia mpaka kitambaa, na hata kukopa utakopa, lakini maisha haitabadilika. Haleluya. Maisha yatabadilika, haitabadilika. Unaambia kopa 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 kopa. Mtu kutokuelewa hana neno, anaenda kukopa. Sasa umekopa, kesho utafanyaje? Haleluya. Hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika. First Peter chapter 1 verse 18. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, ila kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome hapo First Peter ndio uelewe kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. First Peter chapter 1:18. Haleluya. Inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Haleluya. Sasa kudanganya, toa fedha, nunua mawe, nivunje laana kifagio, nivunje laana sijui mizimu ya kwenu, sijui nyanyako na kuloga, babu yako na kuloga. No, umempata Yesu. Yesu akisha kuokoa, wewe ni mtoto wa Mungu. Hizo vitu tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa damu ya Yesu. Sikiliza. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Zile tabia walikuwa nazo. Walikuwa wanaabudu mizimu, wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wengine wanavuta bangi, hizo tabia tulikuwa nazo. Sasa tumekombolewa. Anasema 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yaani ya Kristo. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Damu isiyo na waa. Haleluya. Ndio iliyotukomboa. Haleluya. Hatukukombolewa kwa vitu vya kuharibika. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Psalms 25. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumesema tunaingia kwenye kuombea familia zetu, si ndio? Mahali tumetoka. Hiyo nimekusaidia tu ili ujue wewe ni nani? Wewe ni nani? Si ndio? Wewe ni nani? Mtu asikudanganye eti utafanya A, B, C, D ndio maisha yako yabadilike, kutoka kwenye vifungo, kwenye laana, kwenye mateso. Amini Yesu. Haleluya.
Amen.
Amini Yesu. Kama ni sadaka yako, toa kwa kupenda. Haleluya. Toa kwa kupenda, sio udanganyi. Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao. Bwana asifiwe. Kuombea familia zetu. Ezekiel 22. Kuombea familia, mahali tumezaliwa, mahali tumetoka, kama babu zetu, kama nyanya. Haleluya. Ezekiel. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa jamani? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anashika kile nafundisha?
Amen.
Yaani leo unatakiwa utoke hapa ukiwa mtu mwingine. Haleluya. Sio vile ulivyoingia, ukiwa mtu mwingine. Hili neno hili ukilikamata tu, lazima ukombozi umepatikana kwenye maisha. Hata usipoanguka chini upige kelele, mapepo yatoke. Ukilikamata tu, likiingia ndani yako, lifanyie kazi, ukombozi unatokea tu automatic. Bwana asifiwe. 22:30. Haleluya. Biblia inasema kwamba nami nikatafuta. Sikiliza Mungu sasa. Nami nikatafuta mtu miongoni Mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Sababu hiyo anasema sikuona mtu. Haleluya! Nani? Mungu akatafuta. Wakati tu uliokoka wewe umeokolewa ili utengeneze boma. Haleluya! Mahali ulikozaliwa kule watu hawajaokoka. Haleluya! Familia zile, inawezekana ni wazazi, ndugu, wajomba. Haleluya! Umeitwa kutengeneza nini? Boma. Mungu anasema anaangalia, hakuona. Haleluya! Hakuona. Unajua akiona haufanyi ile jukumu ambalo alikutuma ufanye, kuna ghadhabu itakuja juu yako. Haleluya! Bwana asifiwe. Wewe uliitwa ukatengeneze boma, ukatengeneze nchi, familia ukatengeneze. Sio usijipende peke yako. Bwana, usijipende peke yako, usiwe binafsi. Yaani bora tu umeokoka, lakini ndugu zako wanateseka na ulevi na ukahaba na ujambazi, wanatoa mimba, alafu ufurahie tu wanavyoishi, au wamefungwa kwenye vifungo vya kimila au kimizimu, au ni uganga, ni uchawi, wewe unaona tu iko sawa. No, usikie uchungu, usikie uchungu, uingie magotini, mwambie Bwana, nimeamua sasa, nimekata shauri, sitakula, sitakunywa mpaka nione mabadiliko kwenye ile familia. Haleluya. Umeitwa kutengeneza boma. Haleluya. Umeitwa kujenga mahali palipobomoka. Haleluya. Wewe uliokoka ndiye naye takiwa kutengeneza boma, kutengeneza nchi kimaombi na kutengeneza familia yako na ukoo kimaombi. Haleluya. Kimaombi. Bwana Yesu anapokuokoa huwa anakupa na mamlaka ya kuharibu nguvu zote za yule adui shetani na mawakala wake. Una nguvu ambazo Mungu amekupa za kuharibu kila shetani ambaye anaharibu kwenye ile familia, kwenye mji, kwenye nchi. Umepewa mamlaka, umepewa uwezo kama mtoto wa Mungu. Wakati unapotengeneza walioharibu, lazima upambane na wao. Haleluya. Wanaoharibu lazima upambane na wao. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kile kitabu cha Luke chapter 10. Luke chapter 10. Bwana asifiwe. Haleluya. Luka chapter 10. Luke chapter 10 verse 19. 10:19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya. Umepewa nguvu za kukanyaga nini? Nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Hii mamlaka iko juu yako. Kwa hiyo mapepo ya kwenu yale una uwezo wa kupambana nayo, yale mashetani, majini yote, mizimu, uganga na uchawi kule kwenu, umepewa uwezo na mamlaka wa kupambana nazo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ziweze kuondoka, ndugu zako wasiteseke tena, wazazi wako wasiteseke tena, au watu wa kwenu wasiteseke tena. Tengeneza boma. Haleluya. Simama katika pengo, wewe ndio umeitwa kwa ajili yao, na Mungu anakupa uhakika kwamba amekupa uwezo na mamlaka kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hata kuweza. Wewe unaogopa waganga na wachawi, Biblia inasema hawatakuweza. Haleluya. Unaogopa shetani na majini, hawatakuweza. Anasema unaogopa Freemason, eti ndugu yangu ni Freemason sitathubutu, eti ni Freemason, eti ni Devil sitathubutu. Umepewa uwezo na mamlaka. Haleluya. Anasema wala havitu hizo nguvu zao hazitaweza kukudhuru. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na ni vyema ukisikia neno hili unaliamini, unalikamata, unalitendea kazi, unaenda kufanya majaribio. Haleluya. Sio unaenda kulala. Si unajua vile unavyoteseka kule. Ndugu yako ndugu anatembea ni mlevi, ndio anayumba kwa barabara, anaanguka, na unachekelea tu na umeokoka. No. Simama katika pengo, uanze kubomoa hiyo misingi na kuharibu na kutengeneza boma. Haleluya. Inawezekana ni ukahaba umejaa huko kwenu, ni uasherati umejaa huko. Simama kwenye pengo, pambana. Umepewa uwezo na mamlaka, pambana. Sio kwenda kununua mawe na kifagio ukanyunyizie na maji ukanyunyizie.
Neno liko clear. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno liko clear. Umepewa nguvu na mamlaka. Kanyaga nyoka, kanyaga inge na nguvu zote za adui. Nyoka nani? Ni hao mapepo, majini, mashetani na frimasu na devotion na inge, ndio hao. Umepewa uwezo wa kukanyaga, wala hawatakudhuru. Shika hilo neno, liamini, lifanyie practice. Utakuja uniambie mchungaji, niliona matendo. Haleluya. Hilo lishike, kalifanyie practice. Utakuja uniambie kweli mchungaji, niliona maajabu. Haleluya. Mungu anataka tu uamini tu. Hilo neno unapolisoma, likamate, maana lina nguvu likiwa ndani yako, unaamini, unalifanyia kazi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama huwezi kulifanyia kazi, unaliona tu ni kawaida, ni kama story, utatembea tu, wokovu hautakuwa na maana kwenye maisha yako. Hautakuwa na maana. Ndugu zako watakufa tu na utaenda kuulizwa wewe ulifanya nini? Haleluya. Akufa kwenye ulevi na ukahaba na uchawi huko, na wewe ulipewa nafasi hiyo ya kufanya hiyo kazi. Ukifika kwa Baba Mungu anakuuliza, nilikuokoa muda wote uliokaa ulifanya nini? Haleluya. Utaenda kujibu mpendwa. Bwana asifiwe. Hata hapo majirani wanaokuzunguka pale, kanyaga nge, kanyaga nyoka. Haleluya. Una nguvu na mamlaka. Watakapofunguliwa utasikia wakikuuliza hilo kanisa lenu liko wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wanataka kuona kwamba wewe uko tofauti na wao. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unatembea na nguvu za Mungu. Akiona nguvu za Mungu ndani yako, watamtafuta huyo Mungu wako, na wakimtafuta Mungu wako, kanisa litaongezeka. Angalia Matendo ya Mitume, wanahubiri kale watu mia ngapi wanaokoka? Sababu ya nguvu za Mungu, ishara na maajabu. Ndio tumekuwa tukiomba kanisa ambalo halina nguvu, kuna mahali linaenda. Na kanisa ambalo lina nguvu ni kanisa ambalo linaomba. Ambalo halina maombi, hiyo ni kama kilabu, ni kama baa, ni kama gesi. Kanisa ambalo haliombi. Yake shetani huko tuko ndani ya makala wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo haliombi ni kama gesi, ni kama baa. Hiyo ni dini tu, ni biashara tu. Haleluya. Lakini kanisa la Mungu linatakiwa liwe ni kanisa ambalo lina maombi na lina nguvu za Mungu. Likiomba kanisa linakuwa na nguvu za Mungu, mji unabadilika, watu wanabadilika, watu wanaokoka, watu wanamwona Mungu, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu wanatoka kwenye vifungo mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Na sio kwa kuambia tu panda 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 panda, hapana. Kwa neno la Bwana tukilishika, ukitembea nalo, ukitii maagizo ya Bwana, lazima utamwona Mungu akifanya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Sisi ni mashuhuda. Hizo vitu nimekwambia kwamba nilinunua kiwanja, nikajenga nyumba, nikanunua gari, sikupanda mbegu. No, sikupanda mbegu. Sikununua mafuta, sikununua mawe wala kifagio. Haleluya. Sikununua kitambaa, sikununua maji. Ni magoti. Na kuamini Mungu kwamba itafanyika. Na hiyo inafanyika. Haleluya.
Amen.
Mungu anaifanya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, hawezi kusema neno lake akalipinga. Haleluya. Sema utakanyaga hizo nguvu zote wala hawatakudhuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Baadhi ya mambo ya kiroho yanaweza kuathiri familia yako au ukoo wako ni haya. Baadhi ya mambo ya kiroho yanayoweza kuathiri familia yako au ukoo wako ni haya. Haleluya. Kuna mambo yanaweza kuathiri ukoo au familia yako ambayo inataka upambane nayo kabisa. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, kuzaliwa hatiani. Unazaliwa kwenye hatia. Zaburi Psalms 51:5. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 51:5. Nasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Haleluya. Nilizaliwa kwenye uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mama yako hakuwa ameokoka. Haleluya. Hakuwa ameokoka. Kwa ni mtu wa dunia tu, kwa na tabia za kidunia. Kuna mambo alifanya Bwana alete matokeo mabaya kwenye maisha. Haleluya. Kama hujaokoka vizuri, yanakupiga yale mambo, yanakufuata. Ndio maana unakuta kama mama yako aliolewa, ikafika mahali akafukuzwa, hata wewe ukiolewa utafukuzwa, utaachika. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mamako alikuwa anabeba mimba zinatoka, hata akibeba mimba zinatoka. Kama hujaokoka vizuri, haleluya. Kama hujasimama vizuri na Mungu na kupigana hizo vitu, unaanzisha huduma haisongi. Haleluya. Haisongi. Nini? Kwa sababu kwenu yaani wakati ulipozaliwa tu walikukabidhi kwa mizimu. Watu walikuwa ukizaliwa hivi wanataka kumwaga pombe, wanakuja kumwaga wana babu nyanye na maziwa babu na nyanye, wanakabidhi kwa mizimu ukiwa mdogo kabisa kuliko hata huyu sasa ile umezaliwa tu. Ukiangalia watu wengine tumechanjwa machale, tumekatwa ni kama mtu amekataka na mapanga kwenye tumekatwa katwa. Ni neema ya Mungu tumetoka. Ndio maana wakati tulipokuwa watu wazima tumekuwa walevi, makaba, tumekuwa majambazi. Tumekuwa wavutabangi, tumekuwa wana mamirungi. Maanake tulizaliwa kwenye hivyo vizazi ambavyo kuna hatia ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nasikia 55:1 inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatia. Ni Daudi. Na kuna mambo anayapitia, anakumbuka kwamba kumbe kule kulikuwa hivi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unakuta baba au mama walikuwa waasherati au wazinzi, hizo roho zitakufuata. Haleluya. B, unakuta kutumia uganga ili kupata mtoto, walitumia hizo vitu. C, maneno mabaya kuhusu mtoto atakayezaliwa, walikuwa wanaongea vibaya, vitu viko kwenye familia. Haleluya. Bwana asifiwe. Wazazi wako, babu zako waliingia agano la kishetani kabla hujazaliwa. Haleluya. Enda kwa mganga, magano ya kishetani, mizimu, vitu ambavyo hatiani. Haleluya. Hatiani inakuja kwa mateso kwako. Haleluya. Jambo la pili, kurithi mambo mabaya ya kipepo. Haleluya. Maombolezo 5:7. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa kweli? Usipoelewa hii, manabii watakukamata tu shingo tu. Haleluya. Utashangaa wanakufunika na kitambaa nyekundu na cha red na cheupe. Kuna mwingine alikuja na vitambaa vinne kutoka kwa manabii. Bwana asifiwe. Haleluya. Maombolezo 5:7. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Haleluya. Imagine, walitenda, sisi tumechukua maovu yao mpaka tumetawaliwa na mashetani na mapepo. Mizimu ya kwetu inatuandama kwa sababu ya wazazi wetu, ndio walikuwa na ushirika na wao, wanamwaga pombe, wanamwaga nini, maziwa, wanamwaga damu. Haleluya. Zinakuja kwa affected kwetu sisi. Bwana asifiwe. Mambo ambayo familia inaweza kuyarithi kutoka katika ukoo au mababu, baadhi yake ni haya mambo ambayo yanaweza kurithi kwenye familia, kwenye ukoo au kwa mababu. Mambo yenyewe ndio haya unaweza kurithi. Moja, kurithi dhambi, makosa na uovu. Kurithi dhambi, makosa na uovu, mambo unaweza kurithi. Haleluya. Jambo la pili, kurithi adhabu za kipepo ambazo zilitokana na makosa ya babu zako au wazazi wako. Kurithi adhabu za kipepo ambazo zilitokana na makosa ya babu zako au wazazi wako. Jambo la tatu, kurithi maagano ya kishetani. Jambo la nne, kurithi vifungo vya giza. Jambo la tano, kurithi tabia mbaya za kipepo. Jambo la sita, kurithi mapokeo au mafundisho za kishetani. Yesu anasema jilindeni ninyi na watoto wenu. Haleluya. Wewe umeokoka, jilindeni ninyi na watoto wenu. Haleluya. Kuna vitu tunaweza kurithi kule kwenye hizo familia. Ndio nashangaa mtu ameokoka bado kuna mambo ya kule kwa yanamfuata tu, yanamwandama. Huyo mtu hana amani, hana furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kusoma Luke chapter 23, 28, utaona vile Yesu anawaambia wale wamama, Jililieni ninyi na watoto wenu. Haleluya. Walipokuwa wanamlilia Yesu, anawaambia jililieni ninyi na watoto wenu. Haleluya. Nafaa kulinda familia yako, kulinda watoto wako. Bwana asifiwe. Inawezekana hata wewe kuna mambo yanakufuata mabaya kwa kuwa babu yako alitamkiwa zamani sana, ambayo yanafuatilia kizazi chake chote. Unahitaji kufuta maneno hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Yeremia 2:5. Kuna mambo yanakufuata ya kwenu, unafaa kuyafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Na haya mambo yanaweza kupata mtu wakati ambapo umefanya mistake, unafungua milango ndio unapata uwezo juu ya maisha yako, unakuta unapitia kipindi cha mateso. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeremia 2. Yeremia 2. Haleluya. Acha nikufundishe hii, maana hii ndio watu manabii wa uongo wanakamata nayo watu. Haleluya. Mizimu ya kwenu sijui nini, ndio hiyo wanakamata nayo watu. Haleluya. Lakini acha nikufundishe neno ulishike, ujue vile utapambana wewe. Haleluya. Yeremia 2:5. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeremia 2:5 inasema, Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili nao wakawa ubatili. Waliona nini kwa Mungu kibaya, ndio wakamwacha Mungu. Haleluya. Baba zenu walimwacha Mungu, wakafanya ubatili, wakaanza kuabudu mizimu. Haleluya. Mungu anasema nini waliona kwake kilichosababisha wageuke? Bwana asifiwe. Haleluya. Ayubu 1:5. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 1:5 inasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Watoto wake walipokuwa wanaenda mbele za Bwana, Ayubu alikuwa anasimama na wao mpaka wakati mwingine anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Sema inawezekana ametenda dhambi, linda familia yako, linda watoto wako kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maombi familia yako, haleluya. Inakuhitaji, watoto wanakuhitaji wewe. Haiwezekani umeokoka alafu unazaa mtoto anakuwa shoga. Haiwezekani umeokoka unazaa mtoto anakuwa jambazi. Haiwezekani umeokoka unazaa mtoto anakuwa sijui kitu cha ajabu, mvuta bangi, anakuwa ni na mairungi. No. Simama na watoto wako. Ayubu alijua hili, akawa anatolea watoto wake sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeokoka na unazaa watoto wanapindapinda, hawaendi katika mapenzi ya Mungu. No. Lazima usimame uwaombee. Kuna mahali inaweza kuwa umelala, tengeneza. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwezekana toa hata sadaka kwa ajili ya familia yako unapoiombea. Ombea uzao wako, ombea watoto wako, itabirie mema familia yako. Haleluya.
Amen.
Kana toa mpaka sadaka, waombee, watabirie mema. Yohana 1 John chapter 3 verse 8. 1 John 3 verse 8. Haleluya. Bwana asifiwe. 1 John chapter 3 verse 8. Hallelujah. 3:8. Inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya. Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Lakini Yesu ameshakuja kututoa kwenye nini? Kwenye huo utumwa, kwenye hayo mateso. Haleluya. Kwenye hayo mateso Yesu amekuja kututoa huko. Haleluya. Ni vyema mpendwa kuombea familia zetu. Haleluya. Kuombea nini? Familia zetu, ukoo wako. Haleluya. Mahali umetoka.
Usifurahie wakati ambapo wanateseka. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitafika hapo, tutaenda kuingia kwenye maombi ya kuombea familia. Haleluya. Naomba usimame na miguu yako. Simama mahali ulipo na miguu yako. Najua kama kabisa kuna mtu amenielewa. Kama nielewa niambie pastor sijaelewa. Kuna mtu amenielewa ama hajaelewa?